Baada ya kufungua lile begi na kutoa nguo zote kuzimwaga chini, tukaona mwanasesere amefunikwa na nguo nyeusi.
Nguo nyeusi? Itakuwa kaniki hiyo.
Ehe, kaniki. Basi Chepe baada ya kufungua lile kaniki, ghafla ukatokea mwanga mkali na kumpiga usoni.
Mwanga ukampiga usoni? Sasa nini kikatokea baada hapo Kola?
Nikamsikia Chepe akilalamika kwa maumivu makali kuwa haoni.
Du! Sasa huu ni msala. Sasa wewe Kola ulichukua maamuzi gani?
Nichukua hatua gani Sopa zaidi ya kutimua mbio? Wewe unafikiri jambo la kawaida hilo?
Kwa hiyo Kola, unataka kutuambia kwamba umemwacha Chepe eneo la tukio wakati unajua kabisa kwamba amepoteza macho?
Hata kama ungekuwa wewe Nyika, ungekimbia kuokoa uhai wako. Yaani kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimeona vitu vya ajabu kwa macho yangu mawili.
Rafiki yangu Nyika, mke wako Abigail alikuwa yuko sahihi sana kutuzuia lile begi tusifungue.
Labda niwaambie kitu ndugu zangu. Mke wangu Abigail alikuwa anaona kila kitu, na ndo maana alinizuia mimi nisiongozane na nyie kwenda kulifungua lile begi. Pengine na mimi sasa hivi ningekuwa kipofu.
Mimi naamini yule mwanamke Catherine ni mchawi. Hivi ni vita tumeabananga rafiki zangu. Si itakuwaje?
Mimi naona balaa kubwa liko mbele yetu. Kama yule mwanamke bado yuko hai, tumeabananga kweli kama unavyosema.
Kwa tulichomfanyia yule mwanamke, mimi siamini kama ipo hai. Tatizo ni vile vitu vyake tu kwenye begi tumevifungulia, shida ndio iko hapo.
Mke wangu Abigail ameniambia Nabii Kifaru amesema tumeleta balaa kubwa sana hapa mtaani kwetu kwa kwenda kulifungua lile begi. Ina maana uchawi wa Catherine Ndoki sasa hivi wote upo huru.
Ndugu yangu Sopa, umetuletea Iviza kwenye mingo zetu. Ili ni Iviza.
Kweli ni Iviza, lakini tamaa zenu zimewaponza Kola. Pengine ilikuwa msala wangu peke yangu.
Sopa, acha kujilaumu ndugu yangu. Mimi naamini Mungu ana makusudio yake katika tukio hili.
Acha bwana wewe Nyika, acha bwana. Kwa unataka utupeleke kwa huyo mchungaji wa mke wako Abigaili?
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mke wangu. Karibu.
Asante. Naona mko kwenye kikao.
Oya Nyika, sisi tunasema.
Jamani, mnaondoka vipi wakati mimi ndo nimeingia hapa shemeji yenu? Alafu huu ni mchana. Kwa nini msisubiri shemeji yenu kaandaa chochote kitu mkapata kushtua?
Shemeji Abigaili, sisi hapa hatujafuata kula. Tunaomba tu ruhusa yenu tuondoke.
He, makubwa. Ruhusa mmepata, Mungu awatangulie.
Sikia Makamba, huu ndio ukweli wa maisha yangu. Naona haina haja ya kukuficha ficha. Ukweli mimi ni mchawi.
Catherine, kwa hiyo ina maana ni kweli wewe ni mchawi?
Ndiyo, ni mchawi, tena mchawi mkubwa sana. Kipindi niko mdogo, mamangu aliniingiza kwenye genge lao la kichawi, wakati huo akiwa kiongozi.
Sasa Catherine, kama wewe ni mchawi, Zakia naye ndio wale wale. Sasa hapo mimi sioni kabisa salama mbele yangu. Sioni salama katika maisha yangu.
Hapana Makamba, mimi ingawa ni mchawi, lakini siwezi kuua watu bila sababu. Pia nauchukia sana uchawi.
Sasa kwa nini unasema unauchukia uchawi?
Kwa sababu lile genge la kichawi baadaye lilinitaka nimtoe mamangu ili tumle nyama pale kilingeni, ili mimi niwe kiongozi.
Kwa hiyo ulimuua mama yako Catherine?
Nisingeweza kukataa, maana kama nisingemuua wangeshirikiana wao na mama ili kuniua mimi. Makamba, nimeliongoza genge hilo kwa muda mrefu na sasa nimeamua kuachana na uchawi, na ndio maana nikatoroka Kigoma ili nije kwenye jiji hili.
Sasa kama umeacha uchawi Catherine, kwa nini bado una nguvu za kichawi?
Makamba, uchawi ni taaluma, ni kama kuendesha baskeli, ukishajua umejua tu. Lakini pia niliamua kubaki na uchawi kwenye begi langu kama silaha ili nilinde wakati wote adui akitokea. Huwezi amini, lile genge niloliacha Kigoma bado wananifuatilia. Wana kisasi na mimi, wananiita msaliti, wanahisi nitatoa siri zao.
La, Pole sana, pole sana Catherine.
Asante. Zakia ni adui yako mkubwa, na kwa kutumia silaha kichawi niliyokuwa nayo nitakulinda. Tutashinda Makamba.
Yaani kama ningejua Zakia ni adui yangu na ameletwa kwa ajili ya kuja kusambaratisha maisha yangu, nisingemsaidia.
Usingeweza. Zakia alikuwa na nguvu ya kichawi na alitumwa na genge lake, genge la Bikoloboi. Alitumwa amtafute mwanaume mwenye nyota kali. Umeponzwa na nyota yako Makamba.
Ulikuwa ni mkakati mzito wa kuchukua nyota yangu. Zakia, kama ningejua umekuja kuchukua nyota yangu, nisingeweza kukusaidia jioni ile.
Karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama. Shikamoo dada.
Marahaba. Sijui nikusaidie nini?
Dada, naomba kazi za ndani. Mimi mgeni jijini Dar es Salaam. Nimetokea Masasi. Niko tayari kufanya kazi yoyote, kufua, kuosha vyombo, kupika, usafi wa ndani.
Umetoka Masasi mpaka Dar es Salaam kuja kutafuta kazi za ndani tu?
Ndiyo. Huko kijijini nimekimbia. Wazazi wangu wanataka kuniozesha kwa mzee mke wa nne kwa tamaa ya shamba la mkorosho.
Vipi mke wangu? Nani huyu?
Yule mdada amekuja kuomba kazi za ndani hapa, mme wangu.
Unamfahamu?
Hapana, simfahamu mme wangu. Lakini ameniambia ametokea Masasi, amekataa kuolewa mke wa nne kwa kipande cha shamba cha mkorosho.
Mimi sijui kwa nini, lakini kama nafsi yangu ina sita hivi.
Hapana mume wangu, tumsaidie, anaonekana ana uhitaji wa kazi.
Basi sawa mke wangu, kama wewe mwenyewe umemsikiliza na umemuelewa, mimi sina neno.
Asante mume wangu Makamba kwa kunielewa.
Haya, baki salama, mimi naelekea kazini.
Sawa baby, kazi njema.
Na wewe pia ubaki salama. Monica, nisikilize vizuri tena kwa makini kabisa. Kuanzia leo nyumba hii uipitie mbali kabisa kama kituo cha polisi. Sitaki kabisa kukuona, shetani mkubwa wewe.
Mume wangu, unanifukuza nyumbani kisa nini mume wangu? Eh? Nimekosea nini baba?
Nyumbani? Monica, nyumbani kwetu. Eh? Hapa ni nyumbani kwangu. Nimekuoa Monica, umenikuta na kila kitu. Nyumba, furniture, gari na pesa zangu ninazo. Wewe huna kitu zaidi ya hilo begi na vibwende vyako. Una kitu gani wewe?
Hata kama nimekukuta na kila kitu ndo ukanioa mume wangu. Lakini kumbuka mimi ni mkeo wa halali. Tumefunga ndoa kanisani kwenye madhabahu ya Mungu. Mume wangu, leo unanifukuza kweli? Sio binadamu baba. Sio binadamu.
Sasa unamuona mwanamke? Muangalie vizuri. Huyu ndio mwanamke atakayeishi na mimi humu ndani. Umenielewa vizuri?
Huyu ndo atashika nafasi yako, sio wewe.
Sawa mume wangu, najua hii sio bure, umerogwa. Unaniacha mimi mke wako wa ndoa kwa sababu ya huyu hausigeli mume wangu.
Mimi sio ausgeli. Wewe unaona mimi nafanania na ausgeli? Changanya ngwala zako na utoke hapa. Acha kujilizaliza kama mtoto yatima.
Kwanza hapa ndani unasubiri nini? Eh? Unasubiri nini bwana?
Mume wangu. Niache hapa ndio kwangu.
Nitakuumiza.
Nenda wapi mume wangu? Kwa sababu wewe dada mume wangu.
Twende.
Mimi mke wako wa ndoa baba.
Twende, twende. Hakuna chochote.
Nimefurahi sana. Leo ndo nimeamini kiasi gani unanipenda. Sasa tutabaki kuwa huru kufurahia mapenzi yetu.
Jambo hili ambalo umeniomba nimelitimiza. Kama kuna jambo lingine basi tafadhali nakuomba uniambie, nitatimiza pia.
Hapana mpenzi wangu, nikiwa nalo nitakwambia.
Asante sana. Yaani Zakia, kwa ajili yako, kwa jinsi ninavyokupenda, ningekuwa na miliki hii dunia, basi ningekuonga yote iwe mali yako. Nakupenda sana mpenzi. Nilimfukuza mke wangu Monica, na kila alipokuwa anakuja kwa ajili ya kutaka suluhu, basi nilimfukuza na kumpiga. Mwisho akakata tamaa na kuukata mguu.
Lengo lao lilikuwa limetimia. Walikuwa na shida na nyota yako ili waweze kuitumia kwenye madhabahu ya Bikoroboi.
Maisha yangu yalianza kuyumba. Nikapoteza nyumba, gari na pia nilifukuzwa kazi. Ndipo hapo Zakia akanileta kuja kupanga hapa nyumbani kwa Bi Koroboi.
Hata mimi nilivutiwa na nyota yako Makamba. Ndio maana nilikuchagua wewe pale makaburini ili uweze kunisaidia. Na kuahidi Makamba, nitakulinda na nitasimama na wewe mpaka mwisho.
Asante sana Catherine, na kuaminia.
Naomba leo tujifunike shuka moja ili kukuhakikishia tuko pamoja.
Catherine, lakini kila siku mimi na wewe tunajifunika tu.
Tunajifunika shuka moja kweli, lakini mimi na wewe ndio tunaujua ukweli. Makamba, acha kila kitu kiwe kama Mungu alivyopanga.
We nani?
Unashangaa nini Catherine Ndoki? Unashangaa nimewezaje kuviruka viunzi vyako na kuingia huko chumbani kwako? Kwa taarifa yako, mimi ni mgeni, nimetokea Bagamoyo. Mimi ni mgeni wako maalum Catherine. Mimi naitwa Bi Kishindo, ni mama yake na Zakia Zigzag. Sasa nimekuja kupambana na wewe Catherine, uso kwa uso, macho kwa macho, jino kwa jino. Umenielewa? Hiki si ndicho unachokilingia? Sasa nitakukomesha.
Naona moyo we mwenzenu, naona moyo.
Haya.
Naona moyo we mwenzenu, naona moyo.
Haya.
Wani ya kugongwa na nyoka, naona moyo kuwa. Wani ya kugongwa na nyoka, naona moyo.
Kuwaka. Kuwaka.
Sibiani kugongwa na nyoka, naona moyo.
Kuwaka.